Mimi naitwa Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala, ndiyo mkuu wa wilaya niliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais jana tarehe 30 mwezi wa 7. Kama tulivyoeleza awali, wafugaji ni Watanzania, wakulima ni Watanzania. Lazima tuweke mekanizmu mzuri, mkulima alime na mfugaji afuge bila kuingiliana, bila kugombana. Kwa hiyo tutaenda kuweka mekanizmu nzuri, ndio tunaenda kuingia, tutakaa pamoja. Ndio kwanza naenda naingia kazini, tutakaa pamoja, tutayarekebisha na yote naamini tutafanya pamoja vizuri na migogoro itaondolewa kabisa. Migogoro ya ardhi, migogoro ya wafugaji na wakulima, kwa kweli tutakaa pamoja na lazima na uhakika tutafanikiwa. Mabadiliko yoyote yanaanza na wewe. Mimi naenda pale ndio nimeapishwa leo na nimepewa majukumu kuanzia jana tarehe 30. Nasema tutakwenda kwa kushirikiana, narudia kama tulivyosema awali, kwa kushirikiana ndio tunaenda kuanza kazi, kwa kushirikiana pamoja tutafika. Huwezi ukasema leo nitafanya hivi, leo nitafanya hivi, lakini nipeni muda, tutakaa pamoja, nyinyi ndugu zangu, tutakuja na kwa pamoja tutaona jinsi gani Rufiji inavyozidi kupanda juu kiuchumi na katika mambo yote. Patrick Kenan Sawala, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala na hapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala na hapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu.
Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Nakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.